Karibu tuzungumze na msemaji wa KMC. Wako hapa Kino Boys, walikuwa wakifanya mazoezi kuendelea na kujiweka sawa kuelekea kwenye michezo mbalimbali ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Yuko hapa Khalid Chukuchuku, atazungumza maandalizi kuelekea mchezo wao Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Young Africans siku ya tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2025 hapa katika uwanja wao nyumbani. Wao wapo nyumbani, lakini Young Africans pia wanautumia uwanja huu pia kama uwanja wao wa nyumbani. Wametoka kushinda dhidi ya Singida Black Stars, moja ya mechi ngumu kweli kweli kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Je, Young Africans ni mpinzani wa namna gani kwao? Semaji, mambo?
Fresh.
Uko vizuri?
Kama kawaida.
Toka ushindi na Singida naona imeanza kuongezeka.
Nanenepa. Kwa sababu kufungwa dhidi ya Singida ni masimango. Yaani unakuwa unaishi kwa masimango mpaka kufikia siku ya mechi nyingine. Kwa hiyo mimi furaha yangu ni kuona Masanza anateseka na ukweli tulimchukua chuma mbili hapa na wamepata shoot on target mbili tu. Kwa hiyo ni furaha kubwa sana. Lakini yote kwa yote mechi ya Singida imeisha.
Na mmefanikiwa kwa kiasi gani? Pengine alama tatu mlikuwa mkizihitaji zaidi kujiweka sawa.
Kuliko maelezo, yani kuliko hata neno lenyewe kuzihitaji. Tulikuwa tunazihitaji zile alama kwa sababu tulikuwa tunahitaji kusogea katika eneo ambalo tupo kwenda kusogea eneo jingine. Na cha kumshukuru Mungu tumesogea mpaka nafasi ya 7 tukiwa na alama 22. Ligi ya Bongo ni mahesabu, unatakiwa upige mahesabu yako chap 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 kwa haraka, baadaye umalize. Kwa hiyo tunaendelea kupush kwa ajili ya kuweza kupata alama nyingi. Unafahamu kwenye ligi ya Bongo ukipata angalau alama 35 unakuwa uko safe, ushuki daraja wala huwezi kucheza playoff. Kwa kwanza tuna push kufikia hizo alama, lakini baadaye tutaangalia sasa kama tunaweza kupush kufikia yale malengo ya club kwa ajili ya kumaliza katika nafasi ya top 4. Yote kwa yote mchezo wa Singida umeisha, tumesahau kila kitu kupitia ule mchezo. Sasa hivi sasa focus na malengo ya klabu yetu ni kuelekea mchezo wetu mkubwa dhidi ya wapangaji wetu.
Mnawaita wapangaji, wao wanasema hapa pia ni kwao kwa sababu wako town.
Uwanja unaitwa KMC Complex, wao wanaitwa Yanga da Africans.
Wanasema ni wa serikali ya manispaa.
Wa serikali gani? Wanalipa wakicheza hapa wanacheza bure, wanalipa hela.
Wanalipa hela.
Ha? Sisi tunacheza bure.
Nyinyi mnacheza bure.
Sasa nani uwanja wake?
Nyinyi mnawachukua ushuru.
Ha? Si utaratibu wa kawaida kabisa.
Wasitambe kwa hiyo.
Yaani wao wakija hapa lazima hata kufanya mazoezi hapa lazima walipie.
Wanaacha hela.
Sisi hapa tunakuja sasa tunaruhusiwa kulala hapa.
Wao
Hawezi kuwa mna mtu anaweza kulala hapa.
ila nyinyi mnaruhusiwa kufanya chochote.
Na rumu yangu pale juu nikiamua nalala.
Kuna chumba chako pale.
Mimi nitakusikiza wewe sasa.
Sawa, Young Africans ni mpinzani wa aina gani? Mnakwenda kukutana naye kesho kutwa. Wao hawataki kudondosha alama. Tumeona mchezo wao dhidi ya JKT ulikuwa mgumu na pengine hawahitaji kurudia makosa. Nyinyi mnaingia kwenye mchezo huu mkiwa mmetoka kushinda mchezo uliopita.
Unafahamu ni rahisi sana kumuua simba mwenye hasira kuliko simba ambaye hana hasira.
Ni rahisi kumuua Simba
Mwenye hasira na mwenye njaa hana hasira.
kuliko ambaye hana.
Kwa sababu simba mwenye hasira na mwenye njaa ukimwekea mtego, kumpata kwenye mtego ni rahisi sana, kwa sababu yeye matamanio yake yatakuwa ni kufikia kile ambacho alikuwa amekitarget, kwa bila kujali kwamba atakuwa amewekewa mtego au la. Lakini simba ambaye hana hasira wala hana njaa, kumuinda itakuwa ni kazi, kwa sababu hata ukimwekea mtego anaweza asije akaingia kwenye mtego. Kwa hiyo sisi tunafahamu Yanga ni kama simba mwenye hasira na mwenye njaa. Atakuja kwenye hiyo mechi akitamani kushambulia window kweli kweli, lakini hilo window sisi tuna mtego wetu.
Mmesha set tayari
Yaani sisi tuna mtego wetu, tunasubiria tuwaonyeshe wananchi kitu gani ambacho tumekiandaa. Wasije kama simba mwenye hasira, waje kama simba ambaye hana hasira, ndio wanaweza wakatoboa.
kwamba kuna lolote likatokea.
Hata mechi ya kwanza walikuja wakasema hii Jumapili ya kuforce, unakumbuka? Nikawajibu tunaenda kuforce wote. Tuliforce wote pale Chamazi. Kwa bahati mbaya mechi iliisha 1-0, lakini kila mtu aliangalia mechi akasema hii ni mechi ya ligi kuu.
Kwa hiyo nao wasije na kauli zao.
Yaani wasije kwa hizo slogan kabisa. Yaani bora waje wacheze kimya kimya.
Nimeona Ali ameposti amesema pointi 3 kwenye mchezo dhidi ya KMC ni za muhimu sana.
Hakuna pointi tamu kama pointi tatu dhidi ya Yanga. Hakuna pointi tamu. Yaani hakuna pointi tamu kwenye hii ligi kama pointi za timu nne. Tatu za Singida, tatu za Azam, tatu za Simba, tatu za Yanga. Zinakuwa tamu kweli kweli. Yaani zile alama ambazo unakaa nazo unajisikia raha kweli kweli.
Burudani nafsi.
Yaani ni zaidi ya burudani. Ile kuwafunga wawili, watatu, wanne, hakuna raha kama kuwafunga hizo timu.
Bwana wao ndo wana mchezaji ambaye anaongoza kwa idadi ya magoli unajua. Naye Mzize na goli 9, Prince Dube nani Pacome.
Kweli? Inshallah. Tunamkaribisha inshallah.
Ni uwanja ambao Young Africans tangu wahamie hapa goli 3 plus wamekuwa wakipata. Hamhofii hilo au tahadhari gani pia mnachukua kwenda kucheza nao?
Kabla mechi ya Singida tulisema kwa uchache mtakula 4. Mechi imeisha, wamekula Singida 2 fresh kabisa. Kwa kwenye football kuna kitu kinaitwa surprise. Kwa wao wakae tayari wasubirie surprise ambayo sisi tutakuja nayo.
Masanza.
Masanza anampenda sana.
Hapana, mtu Chavix.
Okay.
Nimekuwa imetokea hadi kukumbuka mna battle fulani.
Masanza. Mimi sina bato na mtu ambaye nimemfunga 2 bila.
Si huwa mnautani watani wataniana.
Utani. Utani unaendelea.
Ila hajakumind.
Diamond kanimaindi na simu yangu hajapokea jana.
Okay, simu.
Hapo ya simu yangu.
Na mechi la JKT alafu tena hapa.
Hiyo mechi nilimwambia nitaenda. Yupo nikamwambia nitaenda kumwangalia Isamuyo.
Sawa, mbali na yote ushindani wa raundi ya pili unauzungumziaje?
Ushindani ni mkubwa sana. Gambo. Gambo, njoo mara moja. Njoo. Bwana, ushindani ni mkubwa sana. Kila timu inataka alama 3 na kila timu inahitaji kusalia ligi kuu. Kila timu inajua umuhimu wa kushinda kwenye hii raundi ya pili. Mimi nikiwa naongea sana nitakuwa hamwezi kunielewa kwa sababu mimi sichezi. Muulizeni Gambo, ushindani upoje raundi?
Ushindani ukoje eti kwenye ligi kuu?
Kwenye ligi kuu? So raundi ya pili toka ya kwanza tu ushindani ni mzito. Ushindani unakuja kwa sababu ligi yetu imekuwa ligi bora na ligi ambayo inawekeza, kwa maana watu wengi wanakuwa wanataka kuja kucheza. Kwa wanavyoingia mapro wengi wanasababisha ligi kuwa na uzito, kwa sababu maingizo yanakuwa ni mapya mengi. Na kila mmoja anakuwa anaamini pana ligi inakuwa ina pesa, anaamini pana pesa, na kila mmoja mwanadamu wote kaumbiwa ili aweze kupata pesa. Ndio maana ligi inakuwa ushindani kwa sababu wamewekeza na timu zinazidi kuwekeza, ndio maana ligi inakuwa ngumu.
Bana ligi anasema kwamba ni rahisi kumuua Simba, ni rahisi kumuua Simba mwenye njaa na hasira, lakini ni ngumu kumuua Simba ambaye hana hasira. Mnakwenda kucheza na Young Africans, ametoa kauli hiyo. Pengine mnamchukuliaje mpinzani wenu Young Africans?
Tunaamini ni moja ya klabu bora kabisa Afrika. Lakini hakuna klabu yote bora duniani haijawahi kufungwa. Na nadhani na wewe unaamini hilo. Na mimi naamini tushapata matokeo kwenye timu zote kubwa, haijalishi kwa kipindi gani. Kwa hiyo inawezekana.
Sawa, Ali, tumalizie na wewe. Mnawaambiaje sasa Young Africans? Nyie mnawaita wapangaji, lakini wao uwanja huu wanautumia kama uwanja wa nyumbani.
Huu sio uwanja wao.
Uwanja wao nyumbani nimesema, so wao
Huu sio uwanja wao, uwanja wao wa nyumbani.
mbona wanawakataa?
Lakini kwenye mechi sisi ndo kila kitu cha kwetu. Sisi wageni, sisi wenyeji wa uwanja kwa maana ya kumiliki, sisi ni wenyeji kikanuni.
Wasije na matokeo.
Wasije na matokeo yao. Ijumaa ya kufosi na biriani.
Siku ya Valentine.
Siku hiyo wewe njoo na mpenzi wako.
Je, naye
Sio wewe, Watanzania wote ambao watakuwa wako around ya dimba la KMC waje wamependeza. Wakivaa nguo nyekundu watu wanaweza kusema hawa ni Simba. Waje wamependeza, waje kuenjoy burudani ya Valentine ya biriani na kuforce.
zawadi tutakutana nazo hapa wale ambao
Zawadi watakutana nazo hapa.